Niko na dada Modesta hapa,
Naam.
nataka tu nimuulize swali kidogo, kwamba hata wewe unayenitazama nikuulize swali kidogo kwamba kwa nini wanawake wengi ama asilimia kubwa ya wanawake wanatupwa jela kwa sababu ya ugomvi, hawatupwi jela kwa sababu ya Injili ama neno la Mungu ama utu wema ama haki.
Eneo Naam.
Huwa wanawekwa ndani kwa sababu ya magomvi mengi, ngumi za hapa na pale, kung'ang'ania wanaume kusutana, kusingiziana.
Na kusutana.
Hebu nipe jibu hapo, mtumishi wa Mungu.
Na mimi sina jibu moja kwa moja, ingawa na mimi nimekuwa na swali hilo mara zote, lakini nadhani pia ni kwa sababu kuna uelewa potofu juu ya mwanamke.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba unakutana na mtu anakuambia mwanamke ni kiumbe dhaifu, na kuna namna unakuta tangu huyo mwanamke tangu alivyoanza kulelewa, tangu alipozaliwa, unakutana na namna anavyochukuliwa.
Okay.
Unajua mwanaume, kwa mfano mtoto wa kiume akizaliwa, unakuta wale wanaompokea, unakuta na baba anakuambia, jembe langu hilo, mwanangu huyo, shujaa wangu. Unakutana na maneno kama hayo. Lakini unakuja unakuta kwa mwanamke
Karibu dada.
Asante sana.
Au umeacha na lost.
Dakika chache nasikiliza.
lakini unakuta kwa mwanamke, yeye mtoto wa kike akizaliwa, yeye anavyokuwa anapokelewa, unakuta mrembo wangu huyo, malkia, kuweni tayari, yani anapokelewa ni kwa maneno yani dhaifu dhaifu.
Ndio. Mpishi wangu huyo.
Mwanangu, yani mwanangu ndo atakayekuwa ananitengenezea chakula huyo, mke wa fulani.
Kuosha vyombo.
Kwa hiyo yani tayari tangu anapokuwa mtoto yeye anaandaliwa kwanza kuwa mke wa fulani, yani yeye ni mrembo. Sasa ukiangalia mrembo yeye anaweza nini? Mrembo yeye kazi yake anaweza tu vya kupaka paka na kukaa tu na kurelax.
Oh.
Lakini mtoto wa kiume tangu anapozaliwa anakuwa anajua kwamba mimi nimezaliwa kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike tangu amezaliwa na mpaka anaolewa na mpaka kanisani, mwanamke anakuwa anachukuliwa ni kama mtu labda wa kufanya usafi, ni wa kuomba, yani wa kumlilia Mungu.
Tuwapate wapi wanawake wanaoomboleza?
Yes, yani kuna vifungu tu ambavyo amekariri kwamba yani tuwapate wapi wanawake ambao wanajua kuomboleza, ambao watabubujikwa na machozi. Kwa hiyo kama ni mwanamke utamkuta kanisani, basi wao anakuambia mimi kazi yangu ni kumwombea mchungaji, kazi yangu ni kumpikia mchungaji, kazi yangu ni kupamba kanisa. Yani ndio hiyo ndio kazi ambayo anakuwa anajua ndio kazi.
Kwa huyo anayesema kazi yake kumpikia mchungaji ni muumini au ni mke wa?
Ni muumini, iwe ni muumini, iwe ni mchungaji. Mama mchungaji naye utakuta anakuambia kazi yangu ni kufanya mchungaji ashibe. Ashibe ili aende akafanye nini? Aende akahubiri vizuri, ni kumnyoshia nguo ili ziwe vizuri. Lakini kwenye upande wa kwamba mimi nitatakiwa nisimame na Mungu na nitatakiwa labda niende gerezani kwa ajili ya Mungu, hayo wanawake wanaonaga ni hayawahusu.
Mbona kwenye Biblia imeandika hivyo?
Na kwenye Biblia sasa imeandikwa, yani wachache sana ambao labda watakuja kusoma huku, na hata akisoma atakwambia kazi ya kina Sintike ilikuwa ni kumwombea nani?
Na kuna watu wanaongea wanasema kwamba Paulo alikataza kabisa wanawake wasihubiri. Yaani alipiga marufuku, ni kwa sababu umekalili.
Na
Lakini nikwambie, nikusomee hapa Paulo alikuwa aliongea nini? Yule yule aliyesema wanawake na wasinene katika kanisa ni yule yule aliyeandika haya.
Na hata hapa paliposema wasinene, ukiendelea mbele utakuta anaongea kwamba wanapohutubu wanatakiwa wawe wamefunga kitambaa wanapohutubu.
Yeah. Ndio.
Ni yeye mwenyewe amesema tena wasinene, alafu yeye mwenyewe tena anasema wanapohutubu, na maana wanapohubiri.
Tena hapo.
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, alafu tena huku mbele. Ila sasa sisi kwa sababu wavivu
Nimejua alikuwa anakataa mwanamke mimbea mimbea. Kwa sababu kuna wanaume ni wanawake nao.
Ndiyo kweli.
sana.
Kwa hiyo mpaka kutamka kwamba sijui mwanamke tu kijinsia, hapana.
Kweli kabisa.
Na ndio maana ukuta Paulo hapa katika Warumi 16 mstari wa 3 anasema hivi: nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu.
Naam.
Amen.
Waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa ni watenda kazi.
Na ni watendakazi.
Wanasema eti watenda kazi walikuwa wanapeleka vyombo vya
Pamoja na
Oh.
sadaka.
Watenda kazi si ni kama hao?
Hapa amesema watenda kazi pamoja nami. Kwa hiyo sasa Paulo na yeye alikuwa naye anapeleka vyombo vya sadaka na kupika, kwa sababu amesema ni watenda kazi pamoja nami.
Ina maana kuna kazi ambazo wanatakiwa wao wanazifanya. Yaani watenda kazi pale, si unajua kuna kupokea wageni, kuna kuwahudumia wageni, kuna nini, ndo watenda kazi hao.
Jamani, jamani, Lakini hiyo ukiendelea mbele twende tuone. Sababu kuna mahali anasema walioishindania imani.
Sio walioshindania imani sio hapa Wafilipi 4 ngapi ile?
Ni Wafilipi? Wafilipi 4.
Wafilipi 4:2.
Wafilipi 4:2. Anasema namsi Euodia, namsi na Sintike, wanawake hao. Namsi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam. Nataka na wewe pia mjoli wangu wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami.
Naam, walishindania Injili sio walishindania masufuria jikoni.
pamoja na
Kamalizie.
Walishindania Injili pamoja nami. Nini Injili pamoja nami. Na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Wanawake hao.
Wanawake wamo katika kitabu cha uzima.
Sio ambao walinipikia chakula kizuri ili nikahubiri sana.
Sio Wanawake ambao waliweza kushindania Injili pamoja na Paulo. Na ukisikia habari za Paulo, Paulo alikuwa gumzo sana.
Alafu unakutana na mtu naye anashindania.
Mwanamke anashindania, akumtaja pale kwamba jamaa kama ni mtoto aliyemtaja sana pale Paulo ni Timotheo. Lakini wengine hawa hakuwataja kuwaweka kwenye rekodi, aliwataja wengine hapa chini kwamba wasalimie hawa na hawa na hawa. Lakini mpaka mwanamke naye kuingia kwenye rekodi ambayo ni kumbukumbu ya Paulo.
Yaani kuishindania ni maana kama Paulo anahubiri mji fulani, basi unakuta na yeye Sintike na yeye anakitwanga mahali fulani, huyu anakiwasha huku na huyu.
anaanza
Yaani mpaka anamuweka kwamba kwenye ushindani kwamba walishindania Injili pamoja nami. Unajua walikuwa majembe kweli.
Kwa mfumo kama huo, haya alikuwa ni majembe sana.
Naam.
Lakini tunajiuliza swali, kwa nini wanawake wengi wanatupa tu gerezani kwa sababu ya umbea? Hawatupi gerezani kwa sababu ya
kwenye ugomvi ndo hapo anafunga na vijola ama madela anafunga kwenda kusuta watu, hapo amebeba na matarumbeta kwenda kusuta watu. Inaumiza sana hapa na
Ingawaje hata wanaume pia saizi wanafungwa kwa sababu ya ujambazi, sijui kwa sababu ya nao kung'ang'ania wapenzi, kutembea na mke wa mtu, sijui kupora, sijui kuiba, sijui ngumi. Nao siku hizi wameshahama
kusudi wachungaji mama ambao sio majambazi, mbona na wenyewe
hawafungwi
kwa ajili ya Injili. Hawafungwi kwa ajili ya Injili, wala hatujaisikia eti mtu kapigwa kwa ajili ya Injili au ana kesi mahakamani kwa ajili ya Injili.
Wanapogombania majengo
zaidi, yes. Zaidi ni kwa ajili ya majengo. Unakuta kwa ajili ya majengo amepelekana makanisani au mzee wa kanisa sijui amepigana nini, hapo unampelekana magerezani.
Kwa wanaingia huko kwa sababu ya ugomvi wa majengo.
Ndio.
Na wala sio Injili.
Sio
Wanasema wanapigania Injili.
We, Injili gani? Jengo lile lina Injili gani? Yani pale mimi kwa ajili ya Injili naona ni kama hii sasa hivi. Unajua ukisoma sasa hivi kwa mfano unaangalia kile ambacho kinaendelea kwa Baba Mbarikiwa.
Ndio.
Kinachoendelea unakuta anapelekwa mahakamani kisa ni hajasajili kanisa. Yaani kisa ni hajasajili kanisa. Alafu na
wamejificha huko mtumishi, wamejifichia kwenye usajili. Lakini changamoto yake ni kwa nini anapaza sauti kutaka kutengeneza haki? Kwa nini anawasaidia watu? Kwa mfano wewe model.
Na hata wengine waliongea kule mama kwamba nanilii wewe kwa nini wasaidie nanilii makahaba na wavuta bangi wakati ni kazi ya sijui ni kazi ya nini?
Sober house.
Ni kazi ya sober house. Kwa nini wasaidie? Lakini sasa hawa hii ya wasasa ya majengo hiyo haipo. Hiyo haipo kwenye Biblia kwamba wakapelekwa magerezani kwa sababu ya kung'ang'ania majengo.
Na spika za kanisa.
Wavivu wa kanisa ndio wanaogombania vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa.
Nimekusikia hapo unamsikiliza Lema. Lema nikasema kama wanasiasa wana uwezo wa kuongea mambo kama haya, alafu wahubiri wao wako kimya, wako kuhubiri injili ya kwenda mbinguni. Sasa sijajua njia iliyopita hiyo yani wamepita njia gani hiyo mpaka kwenda mbinguni. Sijajua imepita Ilomba, sijui Sai. Sijajua hiyo njia imepita wapi. Lakini Hatujajua.
Kitonga, Morogoro.
Lakini sasa mimi najua kwamba ukitaka kumuona Mungu basi ishi maisha ya haki.
Amen.
Usikusanye sana wewe na wengine ukawafanya wawe maskini.
Ndiyo.
Sisi kwa mfano tunaishi na watumishi wa Mungu hawa.
Naam.
Hatuwachuji wao sana kwamba hata kidogo sio sana. Yaani hatuwachuji wao.
Ndiyo.
Unakuta mtumishi wa Mungu Modesta hapa.
Naam.
Yeye alichokifanya alikuwa anatoaga hela, angemkuta mchungaji wa hovyo. Alikuwa anatoa hela, unakuta ameng'ang'ana, amepambana huku na huku kapata 400,000, anatuma yote. Amepambana anatuma hiki, akipata 200,000 anatuma yote. Akiba, mimi nataka nimtumikie Mungu. Tukamwambia ndugu, mtumikie Mungu kwa sababu unatoa sana. Maisha yako wewe yakiwa ya haki, hapo ndo unamtumikia Mungu.
Naam.
Kwa tukaweza kumsimamia mtumishi wa Mungu na mchungaji Mbarikiwa akasema kuanzia leo sitaki utoe fedha kanisani ya aina yoyote mpaka ununue uwanja wako ujenge, kwa sababu wewe una watoto.
Naam.
Lakini angalia mchungaji wa kizazi hiki anasema wewe kusanya tu, lete lete lete.
Lete, Utalipwa na Mungu.
Ubarikiwe sana.
Amesemaje Lema hapo? Nimemsikia anasema.
Alikuwa anaongea kwa sababu kuna huyu nabii ambaye anajiita nabii mkuu.
Okay.
Alikuwa ametoa kama milioni 100 kwenda kugawa masokoni. Salema kamtokea akasema kwamba yani inasikitisha sana kuona yani nabii anaenda anazikusanya hela kwa watu wanyonge wa kanisani, alafu anaenda kupeleka kwa matajiri wa masokoni. Lakini pia kanisani akwambia ni mbaya sana ile, unakuta mchungaji una nyumba kali, una nyumba kubwa, alafu unakuta kanisa haliendani kabisa na nyumba yako, hata tiles hamna chini.
Hey.
Ila wewe unakusanya tu hela kwa watu wanyonge, kwa washirika wako ambao ni wanyonge, alafu unaenda kuzigawa kwa watu matajiri zaidi ya wale ambao wamewaacha kanisani.
Hapo tunajifunza sana kwa mchungaji Mbarikiwa. Mimi nafikiri ninyi ni mashahidi.
Ndio.
Kajenga kanisa wakati yeye anaishi kwenye kijumba cha hovyo.
Naam.
Ndio.
Sio alikuwa anaishi Mpaka leo anaishi.
Mpaka leo. Anaishi.
Ndio.
Ambayo tena hii nyumba amekuja kutengeneza mtoto ambaye basi tu ndo huyo tulimpa mtaji. Alipofanikiwa kanunua uwanja wake, kafanya hiki kafanya hiki, ndo akasema na mimi kule walionipaga mtaji, ngoja na mimi nikapiga hata ceiling board, niweke hata marumaru chini. Kwa ndo akarudisha fadhila kwa mfumo kama huo.
Abarikiwe.
Lakini unaona kabisa kama ni kugharamikia kanisa, watu wa Mungu, si tumekaa huku chooni kwetu hakuna marumaru. Hakuna marumaru, kuna sakafu tu. Lakini vyoo vya kanisa kaweka marumaru vizuri kabisa. Kwa anachokizungumza hicho Lema, mimi nafikiri ni sahihi sana kwamba kwa nini wachungaji wagawe fedha mtaani wakati waumini wao wamo mle mle wanaozungusha ndizi, wanaozungusha hiki huku nje wanajifanya wanatoa sana kwa watu.
Naam.
Lakini hapo tumetoka nje ya mada. Sema hivi, kwa nini watu hawatupi magerezani sasa? Kwa sababu ya haki.
Lakini pia kingine alichoongea Lema hapo ambacho nimemuelewa zaidi ndio kiweze kikaendana na hiki ni kwamba anasema kwamba unakuta kwa mfano Tundu Lissu alipigwa risasi.
Na mada yetu
Hakuna mtu ambaye alimuongelea. Misikitini mashehe wako kimya, wachungaji wako kimya. Na wakati na sisi tuna nguvu na tuna ushawishi kwa watu wa dini.
Lakini akisema hakuna mchungaji ni changamoto.
Na mimi nasema kwamba hakumsikia Mbarikiwa alivyoongea.
Hakusikia.
Hakusikia. Alafu nakuta kwa wanasema unakuta yani wenzenu wanateseka, alafu nyie mpo kimya, mmenyamaza kimya, hamuongei chochote. Wachungaji mpo kimya, yani mmekuwa ni mashabiki wa serikali lakini sio mashabiki wa haki.
Wa haki.
Sio mashabiki wa haki. Na kitakachokufanya uende gerezani, iwe mchungaji au mwanamke yoyote, kitakachofanya afungwe ni pale ambapo atakuwa ni mshabiki wa haki, ambapo atakuwa anaongea mambo ya haki.
Ndio.
Kwa mfano leo hii utakuta hata kama ni mwanaharakati ambaye sio mlokole, unakuta kama atafungwa atakuwa anawindwa sana kama akiwa anaongea mambo ya haki, kuwatetea watu, kuwapigania watu.
Ni kweli.
Huyo ndo ambaye atakuwa anawindwa hata kama ni mwanamke, hata kama hajaokoka kwa leo. Na wachungaji hayo wanayaacha, ndo wanasema ni mambo ya nini? Ya siasa.
Na wamewatungia ka kifungu sasa hizi. Wameandika kwenye kasheria kao, Weka katiba kao, wameandika kwamba mchungaji hautakiwi kuingilia mambo ya siasa.
Katiba.
Ukitaka kuingilia mambo ya siasa mpaka usajiliwe, sijui uingie huko, sijui kwenye siasa, na hawajui maana ya siasa.
Sasa hata
Sasa
unajua kama wangetaka kama mchungaji asiingilie mambo ya siasa, ni hata washirika wa mchungaji huyo wasiingilie kabisa mambo ya siasa. Na maana sisi hata kwenye kupiga kura hatuhusiki kabisa.
Yaani tusihusike kabisa kwenye vya kupiga kura, yani tusihusike kwa sababu si mambo ya siasa.
Kipindi cha kura kile wanakujaga hadi makanisani.
Wanakuja hadi makanisa. Kwa nini wanakuja wanaleta na nini siasa makanisani?
Wanakuja hadi makanisani, wanakuja kutoa misaada wakati ya uongo, misaada hiyo. Ndio maana mtu wa haki kuishi duniani ni shida kubwa.
Sana.
Na kizazi hiki ukiweza tu kupigania haki, ujue wewe ni mwanaume.
Amen.
Na
Hata kama umevaa sketi.
hata kama umevaa sketi dada. Usome Matendo 8 tumalizie hii, naona dakika zetu kumbe zimeenda sana.
Naam.
Matendo ya Mitume 8.
Naam.
Anasema siku ile kukatukia na adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
Naam.
Wote Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Ndio.
Watu wataua wakamzika Stefano kwa sababu amesimamia Injili, mwanaume kasimamia haki, katetea haki.
Naam. Naam, naam.
Hakuona maisha yake yana faida kwa chochote kile.
Ndio.
Akasimamia haki, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa. Huyo Paulo mwenyewe huyo akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa magerezani.
Ndio.
Sio kwamba aliwakuta makahaba akaanza kuwaburuta kuwapeleka magerezani. Watu waliokuwa wanaishindania Injili ndio waliokuwa wanashughulika nao.
Ndio waliokuwa na dili nao.
Kwa hiyo hata sisi tunaona tunapambana na haki, tunasimama kwa haki.
Naam.
Tunaweza kusimama na kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu anasimamia haki.
Ndio.
Si kwamba anaongea yale amejitungia yeye, hapana. Anataka wote tuishi kwa usawa.
Amen.
Asiweko bosi mwenye kumkalia mtu kwa nguvu.
Kweli kabisa.
Kwa mfano dada Modesta hapa ni bonge, anikalie mimi kweli nitakuwa salama kweli?
Wewe sema nimkalie Sifa huko.
Umkalie huyu huku Sifa, atakuwa salama kweli?
Hapana.
Unakuta ndivyo tunavyoishi duniani hapa.
Kweli kabisa.
Viongozi hata hao wanaita usalama hawa, wao wana, yani unakuta ni usalama wa viongozi, bali sio usalama wa wananchi na wala sio usalama wa watu wa chini.
Sio wa taifa. Naam.
Kwa kweli.
Wao ni usalama wa watu ambao wana vyeo vyeo, hapo ndo wanamlinda sana.
Kweli kabisa.
Lakini tungekuwa ni watu wa haki, tungeweza kulinda kwamba huyu mtu asipate madhara, hiki tusipate madhara. Wengine tumekuja kupata madhara na bado yanaendelea madhara, na tukipata tutajua ni kumbe tu yanatokea hapa madhara, kwa sababu tayari tumeshajua yanatokea wapi.
Ndio. Amen.
Kwa hata tukipata madhara tunajua tayari huku tayari chanzo yanakotokea.
Yanakotokea.
Naam.
Lakini unakuta wanawake hapa walitupwa gerezani kwa sababu ya Injili,
Ndio.
Ndiyo.
kushindania Injili, kuhubiri haki, kusimamia haki.
Ndio.
Hawakuwa wagomvi hawakuwa watukanaji.
Kabisa.
Waliweza kusimamia haki. Wakimwona mtu mtukanaji wanamwambia ndugu, hapana, hapo usifanye hivi.
Naam.
Sasa yule mtukanaji hapendi kuonywa.
Hapendi.
Unakuta nageuza, anasema amenitukana na kupeleka jela.
Naam.
Ukimwambia usiibe ndugu, acha ufisadi, unaiba sana, mmezidi kuiba.
Ndio.
Unaona ametukana, anatukandia, oh, jela. Umeona hiki? Kwa hiyo unakuta mtu wa haki ndiye anayeondolewa asilimia kubwa kuliko mtu mwovu.
Kweli kabisa.
Na dunia hii inataka watawale watu walio waovu tu,
Waovu tu.
Ni kweli.
na wala sio wenye haki.
Ndio.
Mimi niseme kwamba Mungu asaidie sana hili taifa, waweko watu watakaoweza kufa kwa sababu ya haki.
Amen. Amen.
Kabisa, kabisa.
Na wewe uliyejipanga kwamba nitawachinja nyie, nitawafanya nini nyie, walikuwekwa, walitupwa magerezani hapa, waliokuwa tayari kuuawa kwa sababu pia ya Paulo.
Naam, naam. Ndio.
Amen.
Sio Yesu mbinguni tu, kwa ajili ya mtu wa Mungu walikuwa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikusii sana. Hata kuna wengine wanasema jamani wanawake hawana msimamo, sijui nini, wanawake tuwaache tu. Mimi nilijiuliza swali nikasema hivi wanawake wana msimamo wa umalaya tu? Yaani nilijiuliza sana.
Kwenye umalaya tu ndo ambako wana msimamo.
Huko ndo wana msimamo sana, mpaka wanajua na mbinu za kwenda kutafuta shedo na hiki na hiki na sketi fupi na hiki ili wakaweze kuwatega. Kweli mwanamke ndio yuko hivyo? Mimi nikasema hapana, hapana. Mimi nitageuza upepo huu, nitakuwa tofauti kabisa na wanawake wengine walio chini ya jua.
Naam. Amen, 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 amen.
Ndio.
Nitageuza kabisa. Tena alisema Magufuli. Kwa na mimi nakwambia itakuwa ngumu sana kwa sababu tayari ishapoteza kila kitu.
Naam.
Amen.
Hapa nilipo tumebaki tu, tuko hivi.
Ndio.
Ndio.
Tumebaki kusimamia haki tu.
Amen.
Kabisa, kabisa.
Kama ni uwezo wa kula tunao.
Ndio.
Uwezo wa roast chips mayai, kwa sababu Mbarikiwa hana uwezo. Kwanza wewe ni maskini Mbarikiwa, huna uwezo, huna hichi. Jamani, uwezo ni nini?
Yaani kama maskini wote wangekuwa yani wangekuwa kwenye level hii ya umaskini nchini Tanzania.
Kama yeye.
Hapana, tungekuwa mbali sana.
Sana sana sana. Unataka bi hata nikilala kwenye pagala kana nitosha yako kapagala. Hata kama hana yani ni maskini ambaye Yuko, si tusemaje? Ana mji hapa, si ndio? Ana mji wapi? Dodoma.
Dodoma.
Ana mji wapi?
Dar es Salaam.
Hiyo miji tuiache tu, tukisema tuanze kuiuza hapa, basi ni kahela kafungu kakutosha ambako anaweza kafanyia biashara ya namna yoyote.
Kwa kweli.
Magari yake.
Yaani huko ndo tuache. Aya, njoo tuje hapa Mbeya. Aya, njoo sijui tufanyaje. Kwa hiyo ni hayo mengine, mimi kikubwa na uwezo wa kula.
Naam.
Hata kama ni kuna mamboga mboga ninayo, hata haya hapa nyuma nayaweka mamboga haya.
Ndio.
Haya tumepanda wenyewe, yamestawi hivi kulingana na elimu aliyotupatia mchungaji wetu, kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa tunazungumza nini? Tuko tayari kwa maisha ya namna hiyo yote ile, kulingana kwamba tayari tushaumizwa na tunajua aliyetuumiza ni nani.
Ndio.
Ndio.
Na tunaanza kuona kwa jicho lingine kwamba kumbe mpaka hapa watu wa Mungu hatuna maneno mengi sana.
Kumbe.
Naona ni kumbe dakika zimekwenda mbio mbio.
Naam.
Mungu awe nanyi.
Amen, amen, amen.